Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo nakuletea update hii hapa ambapo hii bwana tunaendelea kuzungumzia lile sakata ambalo linaendelea. Hili bwana linamhusu rafiki wa moja kati ya watu ambao kiukweli wako karibu sana na familia ya Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia dada yake Diamond Platnumz, yani Esma Platnumz, yani Esma Khan. So kitu ambacho kimesambaa sana katika mitandao ya kijamii, hata mimi mwenyewe pia nilikuletea update kama siku tatu hivi zilizopita, ni kuhusiana na issue nzima ya Esma Platnumz. Alikuwa anaumwa, alikuwa yuko mahututi na alikuwa amelazwa, alikuwa ametundikiwa dripu la damu. Ni kwamba hali yake ilikuwa sio nzuri kwa kweli, na hiyo video hizo zilisambaa sana katika mitandao ya kijamii. Ukizingatia ni kwamba muda mfupi tu ni kwamba ametoka kuolewa, alikuwa ameolewa na mume wake. Mume wake anafahamika kwa jina la MSIZWA, mmoja kati ya wafanyabiashara maarufu sana hapa Dar es Salaam, na biashara zao zinafanya vizuri. So ni kwamba katika harusi ile ni kwamba mambo mengi sana yalitokea na sasa hivi yamefunguka mengine mazito. Kwa hiyo kuwa na mimi mpaka mwisho wa video hii ni kuletea habari zote ambazo zimehusiana na issue nzima ya Esma, PETII Mani wa Kuache pamoja na MSIZWA. PETII yeye ni yule mume wa zamani wa Esma Platnumz ambapo wamezaa naye mtoto mmoja, na kiukweli ni kwamba mambo yamekuwa mazito zaidi. So ni kwamba kwa kipindi kile ambacho Esma yuko hospitali, ni kwamba kulikuwa kuna vitu vinaendelea ambapo MSIZWA ambaye ni mume wa Esma ni kwamba alikuwa anaposti picha ambazo kiukweli zilikuwa watu wanashindwa kuelewa kwa nini anaposti picha zile, na wengine wakawa wanasambaza fununu kwamba inawezekana kwamba Esma anaumwa kitu ambacho ni kwamba amepoteza ujauzito yani, ambapo MSIZWA mume wa Esma alikuwa ameposti mshumaa, na kama tunavyofahamu kwamba mshumaa ni vitu ambavyo huwaga watu wanaposti kukiwepo na misiba na vitu vingine kama hivyo, lakini wakati huo Esma alikuwa hajafariki, yupo hospitalini. Kwa hiyo sasa watu wakawa wanashangaa kwamba nini kinaendelea. Kwa hiyo kutokana na kwamba ameposti mshumaa na Esma yuko hospitalini na anaendelea tu na matibabu kama kawaida, watu wakawa wanahisi kwamba inasemekana kwamba Esma alikuwa amepoteza ujauzito, yani mimba imetoka, na ndo maana mumewe MSIZWA alikuwa ameposti mshumaa. Lakini sasa MSIZWA hakuposti chochote kuhusiana na kumtakia heri Esma. Basi watu wakawa wanahisi pia vile vile wakasema kwamba inasemekana kwamba Esma amechomoa ujauzito huo. So mambo yanaendelea mpaka leo hii ni kwamba mambo bado kimya, hatujafahamu kwamba hali ya Esma inaendeleaje. Lakini MSIZWA bwana ni kwamba alifanya tukio lingine ambapo aliamua kwenda kununua gari. Kiukweli amenunua gari moja kali sana, gari ya kibabe kweli kweli, gari ya kisasa, ni bonge moja la sport car aina ya BMW convertible, ambapo bwana MSIZWA bwana amenunua gari hiyo na alishare kupitia kurasa wake wa Instagram, katika Insta story, na pia vile vile alishare katika posti za kawaida. Na gari hiyo bwana ni kwamba kwa sasa hivi ni BMW fulani hivi nyekundu, baada tu ya kuinunua bwana akaichapa plate number pale ya kuandika jina lake MSIZWA 23. Kiukweli ni very luxurious car, yani nasema kwamba ni gari moja kali kweli kweli, ina muonekano fulani hivi ambapo hata mtu ukipita nayo lazima watu washangae, wageuze shingo na vitu vingine kama hivyo. Ni gari fulani hivi, hata Estokizi naye pia tumesha kumuona naye pia akiwa na roll na gari kama hii hapa hivi karibuni. So ni kwamba baada ya hayo yote kutokea ni kwamba mume wa zamani sasa wa Esma Platnumz amekuja na mpya. Kupitia ukurasa wa Instagram ni kwamba PETII Mani wa Kuache ambaye ni baba watoto wa Esma Platnumz wa zamani, ambapo sasa hivi hawana tena mahusiano, lakini sasa PETII bwana ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo hata kipindi kile ambapo Esma ndo amelazwa kwa mara ya kwanza na MSIZWA akawa anaposti zile picha za mishumaa, ni kwamba PETII alidondosha neno akasema kwamba kaa na utafakari kwa makini. Lakini sasa kwa raundi hii tena PETII bwana amedondosha neno jingine kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameposti picha akiwa ye mwenyewe amekaa amekunja nne fulani hivi kali sana, and then akaandika pale chini kwamba tunakodisha magari aina mbalimbali kama vile X6 kwa ajili ya zawadi kwa maharusi. Karibuni sana, ikumbukwe linarudi. @PETII Mani Rasta Safi #ng'ombe. So hapa maana yake ni kwamba PETII anavyozungumzia kwamba watu wanakodisha magari, yani tunakodisha magari kama vile X6 kwa ajili ya kutunzana kwenye maharusi. Tukumbuke tu kwamba kipindi Esma Platnumz anaolewa na MSIZWA, Esma alitunzwa BMW X6 nyeupe. Kwa hiyo hii ndio gari ambayo hapa PETII anaizungumzia. Kwa hiyo ni kama dongo hivi bado PETII bado anatupa dongo tena kwa Esma kwa mara nyingine, kwamba ile gari inasemekana kwamba sio kwamba alinunuliwa kweli kama ilivyosemekana pale katika ile harusi, bali ilikuwa imekodishwa tu kwa ajili ya show off. Hicho ndio kitu ambacho hapa PETII anajaribu kufunguka. So ni kwamba anasema tu kwamba mnakodisha magari ya X6 mbalimbali kama vile X6 kwa ajili ya zawadi kwa maharusi, ikumbukwe tu yatarudi. So hicho ndio kitu ambacho amegusia PETII. Lakini Karima Story ameweka posti ya picha hiyo na caption nzima ya PETII ambayo ameizungumzia, akaweka na zile picha ambazo zinaonyesha kwamba Esma akiwa anakabidhiwa ile X6 katika ile harusi na nini, lakini pale chini alikuwa ameandika kwamba kumekucha kaka, uvumilivu umemshinda, karusha kijembe, unaolewa kwa mbwembwe na magari ya uongo alafu unaachika ni aibu. Harusi ilikuwa live Wasafi, walidhani watadumu. Hayo ni maneno ya Karima Story. Sasa anazungumzia kwamba issue nzima hiyo ya PETII ya Esma Platnumz pamoja na kupewa gari kwa katika harusi yake na vitu vingine kama hivyo. Ni kwamba harusi ilikuwa ni kubwa sana na ilirushwa live kupitia kituo cha Wasafi TV. Na sasa hivi kumbe inasemekana kwamba wawili hawa wameachana na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndio kitu ambacho Karima Story amekuja kugusia hapa. Kwa hiyo hii issue bwana ni kwamba bado haijaisha na mambo ni mengi, siri zinazidi kufichuka taratibu na watu wamekuja kucomment sana hapa chini kuzungumzia issue hiyo. Kama huyu hapa anafahamika kwa jina la Suleiman Mganga 75. Yeye ameandika kwamba tatizo naye kula kulala, hebu ajitafutie kipato kwa jasho lake. Miserereko ya nini? Dume zima kujipamba kama msichana siku hizi. Wanawake wa kibongo wanataka wanaume wapambanaji. Wewe muda wote upo kwenye kamera makopani, upo kwenye kamera makopani kwa wanawake uombe kwa kukaa kwa kaka yake ule, hata familia ya Mama Dangote wamekuchoka sasa. Yani huyu hapa alikuwa anamdondoshia dongo PETII Imani, yani kwamba bwana PETII atafute hela aache kuzungumzia mambo ya watu na vitu vingine kama hivyo. Lakini PETII of course hapa alichokifanya sidhani kama ni kitu kibaya, kwa sababu amedondosha hilo dongo and then akajitagi pale Rasta Safi. PETII Imani Rasta Safi ilikuwa ni kama vile anatafuta promotion kwa ajili ya biashara yake ya Rasta. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Watu wamedondosha comment nyingi sana, nyingine kiukweli sio nzuri kabisa kusoma. Kuna mtu hapa amekuja amesema tu hapa kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Kuna jamaa hapa amekuja tena ameandika kwamba kwa hiyo mnamaanisha mwisho wa maji tope au la? Huyo ni jamaa amekuja kucomment hapa. Kuna mwingine anafahamika kwa jina la Dia amesema kwamba kaka take care. Kuna jamaa hapa amesema kwamba angalia ataolewa tena wala haina shida. Kuna jamaa hapa amesema kwamba maisha yapo, mchaka mchaka sana. Ni kwamba comments zimekuwa ni nyingi, lakini wengi sana wamekuja hapa kuponda na vitu vingine kama hivyo, lakini all in all ni kwamba umeelewa kitu gani kina role kinaendelea. Ni kwamba bado hatujafahamu kwa inasemekana kwamba Esma ameachana na mume wake, ndio maana mume wake kipindi Esma anaumwa au labda ujauzito ni kweli umetoka kama inavyosemekana au labda ametoa, lakini mume wake huko yeye anaendelea na maisha yake, amenunua gari nyingine na maisha yake yanaendelea kama kawaida, huku PETII anazidi kudondosha madongo na kucheka kwa kile kinachoendelea. Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kucomment, pia subscribe kwa ajili ya update zaidi.